Litendeka. Na akaambia na trip sitakuangusha, nataka nikupe zawadi.
여기요.
Jamani John, kuna kitu nimekiona hapa. Wakaweka na kutazama ni kitu gani? Walikuta kidani kina picha mbili za watoto wawili ambao watoto wapo. Baksa niko kwa mbali anatazama. Ilibidi akae pembeni na jamaa wazungumze. Kwa unataka kusemaje? Anasema jana usiku huyu jamaa alinipigia simu kabla ya kutenda mauaji.
거래를 거부하자.
Tukawa tumebishana sana. Lakini alisema atanipatia zawadi. Baksa, kama unataka kuniambia kwamba hichi kilichotokea wewe ndio sababu.
벌어진 게 자네 탓이. 이건 이런 끔찍한 일을 저지른 미친.
Ana baba ana matazo ya kichaa, maana huyu mtu hawezi kuua wenzake bila sababu, huyu atakuwa ni kichaa. Kwa usijionyeshe, kwa usijibebeshe lawama, huna makosa, huyu ni kichaa.
안 그런가?
Usifikiri sana kuhusu wewe. Tufikiri namna kumkamata asiendelee kuua watu. Usifikiri kuona kwamba wewe ndio sababu ya vifo vya watu hao. Hutakuwa umewaza vizuri.
그만 가시죠. 저게
Basi wewe kama mna shida, fine.
자네를 믿고 자네 팀원들을 믿어.
Trust yourself and trust your team.
살인
Jiamini binafsi, pia amini timu yako. Umuaji mtamkamata tu. Basi muda baadaye
않은 아이였어요.
wale watoto walihifadhiwa chini ya usimamizi maalum, lakini mwangalizi anasema kwa sasa hivi watoto hawatakiwi kusumbuliwa. Yaani kuna namna ambavyo mtoto anatakiwa kuhojiwa tofauti na maana polisi wanataka kupata mawili matatu kupitia kwa watoto ili wasaidie katika upelelezi kumpata Ripa. Lakini sasa kuna namna pia kuwahoji ili wasiumize tena.
잘 봐.
Watoto wanaogopa ogopa tu kama Sonoa. Jamaa kusema ni mwana mazinga mbo akaanza vituko pale. Nataka kwanza mfurahishe mtoto wa kike huyu.
통. 호통. 여기서 후 불어봐. 어디 갔는지. 오! 어디 갔지? 야, 이거 뭐야? 왜 머리 위에 둥지가 있어?
Anamchezea chezea pale mtoto.
자,
Okay, basi ni zawadi yako.
선물이야.
Nzuri eh?
네. 좀 답답하지?
Sasa vipi akamchukua yule dogo, naomba basi tuzungumze kidogo hapa. Anataka ampeleleze kijanja ili mtoto atumike kuwa shahidi. Sasa kuna namna ukimhoji mtoto kama unamhoji mtu mzima ni ngumu kujua. Dogo yuko busy anaangalia motorcycle basi anacheza game la baskeli.
한때는 어떤 양아치
Ba? Napenda basi game la baskeli. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naendeshaga baskeli.
가출도 막 하고.
Napenda sana baskeli.
아, 그렇구나. 아, 근데 그냥
Anaambia unajua siku moja nilikuwa mimi na rafiki yangu tunashindana kuendesha baskeli.
철저.
Tunashindana, ghafla mbele gari la polisi likatokea.
내가 거기서 뭘 봤는지 알아?
Unajua nini nilikiona hiyo siku? Anasema baada ya kuanguka na baskeli nilikuwa na hema, hali yangu ni mbaya. Da! Nikasikia sauti ya king'ora cha polisi na nikaona kama vile gari moja la polisi limemgonga mtu. Sasa wakati natazama nilishuhudia police officer akipigwa visu vingi na kuuawa. Na kumbe yule police officer nilivyomtazama vizuri alikuwa ni babangu mzazi. Kwa babangu aliuawa na jambazi nikishuhudia na macho yangu mawili. Mtoto ikamgusa kama babako alikuwa ni polisi, maana jana tu sinamefiwa na baba. Sasa namuuliza babako alikuwa ni polisi? Sema ndio, nilishuhudia na macho yangu babangu akiuawa. Nilikuwa kijana mdogo.
내가 어떻게 했을 것 같아?
Unafikiri ningelifanya nini nikiwa kama mtoto mdogo?
그냥 도망쳤어.
Nilikimbia. Nijisikia vibaya.
아버지가 눈앞에서 죽어가는데도.
Babangu alikufa mbele ya macho yangu mawili nikitazama hiyo.
근데 넌 동생을 구했잖아.
Kwa hiyo na wewe pia najua babako amekufa na mama una kazi ya kumlinda mdogo wako. Hii ni kadi yangu. Ukijua chochote kuhusu muuaji aliyekulia babako na mama yako, basi unipigie ili tusaidiane. Halisi mtoto kuna kitu najua, usijali.
그만 동생한테 가자.
Sasa rudi kakae na mdogo wako. Akamwachia majonzi, dogo alilia. Kama vile jamaa amemtonesha kidonda, sasa ukitonesha inabidi useme kila kitu. Alilia. Dogo alilia sana.
무서웠어요.
Anasema nilikuwa naogopa sana.
너무 무서워서 아무것도 할 수 없었어요.
Aliniogopesha kiasi cha kwamba sikuwa na namna ya kufanya chochote. Kwa ukweli ni kwamba
캠핑 가는 거 너무너무 좋았는데
nilifurahishwa na wazazi walipotoa ahadi ya sisi twende kule kempu tukafurahi. Lakini sikujua kule kempu tulikokwenda kungekuwa sababu wao kupoteza maisha.
우리 아빠 엄마한테 미안.
Nasikitika kuhusu babangu na mamangu.
우리 세영이 어떡하.
Nitafanya nini kuhusu mdogo wangu Soyonga? Mimi nitamlea vipi mdogo wangu? Nitafanya nini mimi na umri huu? Anajisikitikia. Jamaa alimkumbatia akamwambia usijali.
반드시
Nahakikisha nitakukamatia huyo muuaji aliyekulia baba na mama yako, sio na wasiwasi.
잡아준. 이렇게 어려운 패턴을 택했을까요? 행동 패턴이 바뀐다는 건
Sasa huko anasema mbona kama vile jamaa trip ikabadilisha pattern ya kuua.
눈에 띄기 다가 일부러 불편한 목격자까지 남겨뒀어요.
Kama alikuta watoto, kwa nini asingeliua watoto? Ili apoteze ushahidi, kwa nini aliwaacha hai?
왜? 뭐 할 말 있어?
Vipi? Kidogo baadaye jamaa alipomwacha alimrudia tena, akaambia kuna kitu nilisahau. Kumbe ile usiku muuaji alipofanya mauaji na akawatishia pale, hakuwaua watoto. Isipokuwa aliwapatia picha. Anasema hii ndo picha ambayo alinipatia. Ile picha mjuni nani? Walipocheki picha ni ya nani, unakuta ni picha ya familia ya mkuu wao wa kazi, Manager Kang. Kabidi wampe taarifa Kang pale pale. Asipige simu nyumbani kwa mke wako haraka sana. Muuaji aliacha picha kwa watoto, ina maana ni ujumbe, ilikuwa ni zawadi yako. Sasa ina maana kifuatacho sasa hivi anaifuatilia familia yako. Kang kabidi ampigie mke wake simu wakati ule ule ili kujua mama yuko wapi kwa sasa, pamoja na mtoto wake kiume ampendaye sana, ili sije likatokea la kutokea. Sasa hivi the killer ameamua sasa kufuatilia familia ya bwana Kang. Wakati mke wa Kang alikuwa busy na mipango yake mingine mingine, lakini akawa amempoteza mtoto ghafla walipoingia katika supermarket. Mtoto ameshakamatwa na muuaji, amesepa naye upande wa pili. Sasa mtoto anamuuliza unanipeleka wapi? Anasema nataka nikuonyeshe baba yako. Bwana Kata anataka kujua mke wake yuko wapi, maana simu mke wake ipokee, mama yuko busy. Anapigiwa na namba isiyojulikana kama alivyopigiwa jana usiku. Akapokea namba isiyo na jina.
믿어.
Akamwambia sasa kijana wako ni mzuri sana. Macho yake yanafanana copyright na babake, yani anafanana na wewe vile vile. Akamwambia mpumbavu.
안
Mpe simu mwanangu. Hambuli, uko salama?
괜찮은 거지?
Ambaye ndio, niko salama baba. Niko na rafiki yako hapa.
한별아, 아저씨 좀 잠깐 바꿔줄래?
Hambula, hebu nizungumze na babako.
아인 건드리지 마.
Akaambia ukimgusa mtoto wangu. Akaambia kama alivyokuambia lazima nikupe zawadi. Umeipokea zawadi yangu hiyo? Sasa nataka tufanye dili. Nataka nikupe zawadi nyingine kibao. Unaonaje? Hiyo ni